Watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu wapate habari njema. Alichokuwa nacho Petro vilikuwa vitu viwili. Moja, alikuwa na ile jina la Yesu, lakini jambo la pili, alikuwa na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo alivyokuwa navyo. Anasema kwa jina la Yesu simama uende. Kwa hiyo tunaiona mamlaka aliyokuwa nayo Petro katika jina la Yesu, na tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Haleluya! Hakuna jina jingine, hata kama yatakuja majina, lakini hakuna jina jingine. Hata kama atatokea Yesu mwingine, lakini hakuna jina jingine. Hata kama ungempa mwanao jina lake Yesu, nataka nikwambie bado sio hilo. Hakuna jina jingine lenye mamlaka isipokuwa jina la Yesu. Mambo muhimu katika ujumbe huu. Namba 1, hakikisha umeokoka na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Jambo la pili, hakikisha kwamba kweli umejazwa Roho Mtakatifu. Yaani hakikisha. Unajua tunapoombea Roho Mtakatifu wengine wao wanaigiza. Hakikisha una nguvu za Roho Mtakatifu. Kunena sasa hivi imekuwa ni fashion na wengine wanaigiza. Lakini hapa nimesema hakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuwezesha kufanya yale yasiyowezekana yafanye, kufanya yale yaliyoshindikana yawezekane. Roho Mtakatifu ndiye anakutofautisha wewe na Mkristo wa kawaida. Utofauti wangu mimi na mchungaji wa kawaida ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yangu. Sasa hakikisha kweli umejazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, hakikisha umeelewa kutumia nguvu iliyo katika jina la Yesu. Hakikisha umeelewa namna ya kutumia nguvu. Natamani kuona mtu anasema na ndugu yangu anaumwa, lakini nilipoenda kumuona nikamwambia nilicho nacho ndicho nakupa, kwa jina la Yesu funguka. Natamani kusikia kwamba nilipokutana kwenye kikao cha ukoo, waliposema tutengeneze ibada za mizimu, nikasema katika jina la Yesu nguvu ya mizimu haina mamlaka, na mara mambo yakabadilika. Natamani kusikia nilipoota ndoto mbaya, nikaamuka, nikafadhaika, nikaliitia jina la Bwana, nikaharibu ile ndoto ya kwamba haitatokea katika maisha yangu. Yale niliyoonyeshwa mabaya hayatatokea, na hayakutokea. Tuna nguvu lakini hatujui namna ya kuzitumia. Tumia jina la Yesu. Kwa hiyo hakikisha, hakikisha, hakikisha unaelewa kutumia nguvu iliyo katika Kristo Yesu. Wewe si wa kukimbizwa na wachawi. Wewe si wa kukimbizwa na minjozi mibaya. Wewe si wa kukimbizwa na vitisho vya ibilisi. Wewe si wa kukimbizwa na kitu chochote, wala sauti, wala mambo yatokeayo. Wewe umeumbwa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Wewe ni wa kukimbiza. Wewe ni wa kukimbiza maruhani. Wewe ni wa kukimbiza matatizo. Wewe ni wa kukimbiza. Wewe ni wa kukimbiza. Nitikia amina.